Kwenye kipindi cha miaka 3 ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan amepokea madaraka kutoka kwa aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Joseph Magufuli baada ya kufariki kwake, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameitumia sekta ya utalii katika kuitangaza nchi ya Tanzania kwa namna moja au nyingine. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameitangaza Tanzania kwa namna moja au nyingine kwa utalii kwa kuanzisha programu mbalimbali ambazo yeye alitegemea kuwa zitaitangaza Tanzania kwa sekta ya utalii. Kwenye moja ya mbinu ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano ameitumia kwenye kutangaza utalii, moja imefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Programu ambazo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amezitumia kwenye kutangaza utalii ni kama zifuatazo. Program namba 1 ni kutumia mziki wa Tanzania ambao ni mziki asilia kimataifa ili utumike kutangaza utamaduni wa Tanzania. Mziki wa Singeli, Daktari Samia Suluhu Hassan ameuhimiza utumike kama mziki wa kimataifa ambapo utatumika kwa ajili ya kutangaza utamaduni wa Tanzania. Kwa wale wasanii ambao wanaimba mziki wa Singeli, Daktari Samia Suluhu Hassan amewapa fursa ya kuutumia mziki wa Singeli kuutumia katika kutangaza utamaduni wa kimataifa, ikiwa mziki wa kutoka South Africa kwa siku za hivi karibuni umechukua nafasi kubwa sana, huku ukionekana kuwa na kipato kwa wasanii wa nchi ya Tanzania ambao hautangazi utamaduni wa Tanzania. Sasa daktari ameutumia mziki wa Singeli kama mziki asilia wa Tanzania. Kwa hiyo msanii yeyote atakayeimba Singeli kimataifa atatambulika kama ameimba utamaduni wa Tanzania. Program namba 2 ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan ameitumia kutangaza utalii wa ndani ni kutumia filamu ambayo alitumia watu waongozaji maarufu wa movie za kimataifa huko, ambaye ni mmoja anajulikana kama Peter Greenberg, ambaye kwenye movie anatamkwa kama Peter Greenberg. Peter Greenberg ametumika katika kuongoza movie ya The Royal Tour ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan aliingia nayo kama programu ya kwanza ambayo ataitumia katika kutangaza utalii wa ndani ili kuongeza idadi ya watalii nchini. Kwa wakati movie inatoka, ilitangazwa ongezeko la watalii nchini, huku ikionekana utalii umeonekana kuwa ni nuru katika ukuaji wa uchumi wa Tanzania. Idadi ya watalii baada ya movie kwenda kimataifa iliongezeka. Program namba 3 ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan ameitumia ni kutumia programu ambayo inajulikana kama BBT. BBT ni Build Better Tomorrow. Programu ya BBT inahusiana na utunzaji wa mazingira, kukitumia kilimo kama biashara na kutumia kilimo kama ajira kwa vijana. Programu hii ikiwa ni utunzaji wa mazingira, basi na utalii utadumishwa kwenye utunzaji wa mazingira kuelekea mwaka 2030. Programu nyingine Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuweka uhusiano na mataifa mbalimbali ikiwamo mataifa ya Tunisia, ameweka uhusiano na taifa la Botswana, ameweka uhusiano na mataifa mengine ya Afrika Mashariki ikiwamo Kenya, Uganda, ambayo yameongeza idadi ya utalii nchini Tanzania. Hii leo Daktari Samia Suluhu Hassan alikuwa na wageni kutoka jiji la Manchester ambao walikuja katika ikulu ya Dar es Salaam, wageni kutoka klabu ya Manchester United wakiongozwa na mmiliki wa klabu ya Manchester United Jim anaitwa Sir Jim Ratcliffe, ambaye amempa zawadi ya jezi ya Manchester United Daktari Samia Suluhu Hassan leo katika ikulu ya jiji la Dar es Salaam. Moja ya ahadi ambazo Jim Ratcliffe kutoka Manchester United ameahidi kuitumia klabu ya Manchester United katika kuitangaza Tanzania katika sekta ya utalii. Hiyo ni moja ya programu ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan ameitumia katika kutangaza utalii nchini Tanzania. Programu namba 4 ambayo ameitumia Daktari Samia Suluhu Hassan, ambayo unaweza nikaita sio programu rasmi sana, ila ameitumia ya kuweka mikutano au vikao kutumika nchini Tanzania, vikao vya kimataifa kukaliwa nchini Tanzania mwaka 2025 na mwishoni mwa mwaka 2024, moja ya vikao vikubwa sana vimekaliwa nchini Tanzania. Vikao vya G25 nchini barani Afrika kimekaliwa jijini Dar es Salaam, huku kikihudhuriwa na Rais wa Benki ya Dunia na viongozi wakuu wa mataifa 25 barani Afrika wakiwemo Kiongozi kutoka Botswana, kiongozi kutoka Burkina Faso alialikwa japo hakuhudhuria kikao cha mataifa 25 yenye nguvu barani Afrika kujadili masuala ya nishati. Moja ya kikao kingine kilikuwa kinajadili kuhusiana na kilimo cha kahawa ambapo kilifanyika pia Ikulu ya jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ukumbi wa mikutano. Hiyo ni moja ya mbinu ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan ameitumia. Sasa hii leo klabu ya Manchester United ikiongozwa na boss Sir Jim Ratcliffe ambaye amempa jezi iliyoprintiwa kwa jina la Daktari Samia Suluhu Hassan, amempa katika Ikulu ya jijini Dar es Salaam, akimpa na zawadi nyingine ya ahadi kwamba Manchester United kwa sasa itatumika kama klabu inayotangaza utalii wa Tanzania. Majirani zetu kutoka Rwanda wanaitumia klabu ya Arsenal ambayo inatumika kutangaza utalii wa Rwanda, ambao kwenye upande wa kushoto wa jezi ya Arsenal mkononi imeandikwa nembo ya Rwanda ambayo imeandikwa Visit Rwanda. Klabu ya Paris Saint-Germain nayo inatumia Visit Rwanda. Hivyo Rwanda imetumia nafasi kubwa sana kutumia klabu ya England ya Manchester ya Arsenal kutangaza utalii wa Rwanda. Hivyo Tanzania inakoelekea inaweza ikaitumia Manchester United vilivyo katika kutangaza utalii wa Tanzania. The Royal Tour ilienda viral ikitangaza utalii wa Tanzania. Sasa Manchester United pamoja na Sir Jim Ratcliffe walikuwepo Tanzania katika Ikulu ya jijini Dar es Salaam. Ulikuwa nami Flow Vitus na hii ni Flow Updates. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare video zetu. Unabonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata taarifa mpya kwenye peji yetu pendwa kabisa Flow Updates. Updates zote zinapatikana hapa. Uwe na wakati mwema.